You guys,
Hata kama tusiende mbali huko kwa Sugoi.
eh.
Hapa tu chini tu kwa kina Soipan Tuya, you guy.
Kwa defense, eh?
Hapa hivi kwa kina Wamanga. You guy, zile raya ziko pale, sijui ni chuo gani ya kibabi.
Mm. Mm.
You guy, ni Parents Day niko hapo.
Hapo na brochure.
Niko hapo na brochure niko, how is your son doing?
Really?
My son is there.
Hiyo najua ina make sense kwa nini.
Eh.
So ipanue. Iko Nini
Iko Nini.
Iko Nini.
episode 462, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Mm.
Yes.
Yeah, now of course this week the biggest news ni the Champions League final ina happen hii wiki. And sisi kama wana Arsenali, kuna vile tunakuremind kuwa unaweza baki umecheki game kwa GoTV. The same way sisi tutakuwa tukicheki, hatutaicheki na ile furaha Ian ataicheki nayo. Unajua Ian ni raya akisikia Champions League, yani mchezo gani?
Yeah.
Ma champions wana, oh, ni ile tuli, alafu anatoa zile za ni ile tulishinda ile mwaka ya cheki, mwaka jana.
Oh. Ah. Eh.
Hatunamwambia si mwaka jana, ni mwaka mtondogo, ni ile mtondogo. Yeah.
Eh.
So but of course hii Champions League final iko kwa GoTV. And lazima niulize Sejo, nani mnaona akichukua?
Mimi ni Paris Saint-Germain.
Okay.
Mi niko hiyo design mbaya sana. Only for one reason, najua Champions League inakuanga na rule yake. The person you think deserves it does not get it.
Yeah.
Mbappe alienda Real Madrid. Juu aliona ati I think this club can help me achieve what I've not achieved.
Yes.
But now PSG wako only 90 minutes away to achieve na team yenye ni just inakaa makeshift.
Yeah.
They couldn't do it with a front. The dream front three ilikuwa ni Messi, Neymar na Mbappe. But it would be good for me kuona akichukua na nani na makeshift squad.
Alafu unajua, hii unajua, nani, Rapture anachiki kitu moja ni bamba na raya kaa hizi. Ati just cause zishashinda Champions League.
Naona ni my expert.
Sasa inataka kutufundisha.
Si ndio?
Eh, una
Ati inataka kutufundisha. Sikiza hii uongo. Because hii raya imemake a very false statement.
Unajua mimi naisikiza nimenyamaza tu.
Unajua false statement amemake?
Eh? Eh.
Ati PSG iko 90 minutes away from winning.
Gani?
No, it's not. You know why? Because they are not leading. Unajua, when you say we are 90 minutes, ni kama ile game yetu Arsenal versus PSG, we lost 0-1.
Eh.
Yeah.
Mm.
So PSG was 90 minutes away from Champions League. Hii game inaanza 0-0. Inamaanisha no one is 90 minutes away from anything.
Unajua?
Na hakuna second leg.
After 90 minutes, kukikuwa 0-0, tunaenda extra time.
Na mjua hakuna second leg. Unajua wamezoea kungoja watu second leg.
Yeah. So yeah, just cause hatujaishinda Champions League haimaanishi
You guy. I live, yes. Na yeah.
Sisi ma expert.
ukuja hapa na kizungu haiko.
I understand that the nini the temperaments kwa room. Unajua kuna vitu huendelea after semifinals, quarter final, eh? Na kuna ile lugha inatumikanga even with the media. So maybe I'm familiarizing yourselves
Cheki hata hiyo kizungu je.
na hizi terminology.
Ian.
They are 90 minutes away.
Eh?
They are sijui nini.
Ay.
They might
Good.
They are 90 minutes away if they are leading.
be. Yeah, they're 90 minutes away from
Ah.
They are not leading.
taking it.
They are not leading. Alafu Inter unajua itawanyorosha mbaya. Nilicheck game ya Inter.
Hata Inter, by the way.
Nilicheck game ya Inter mtu wangu jo. Ah.
So nyi mna support Inter. Unajua si umeniata?
Ah, mimi personally mimi na support Inter. Mimi sita kuenjoy you guy.
Okay. Eh.
Yeah.
Mimi na support Inter. Lakini hata PSG wakichukua si mbaya, but na support Inter.
Kitu funny na mimi ni both teams defeated Arsenal on their way to the finals.
Eh. Mm-hmm.
So PSG ilitushinda, Inter ilitushinda.
Yes.
Mimi funny enough, kuzajua shida ya msee kama Ian ni he's there thinking for me. So ira ya ishakaa chini kasema since Arsenal walichapwa na PSG lazima z.
Okay.
Ah.
Mi funny enough waga mimi ni fan wa Dembele.
Okay.
Unacheki? Because Dembele unikumbusha Dombolo, Dombola, Dombolo.
Okay.
Unacheki? So naweza taka Dembele aishinde.
So unapatia PSG kipaumbele.
Yes, PSG wakishinda I won't lose any sleep.
Okay. Yes.
The funny thing is pia juu ya Inter, of course Dumfries.
Yeah.
So I'll watch the game to enjoy it. I'll enjoy it more if it's PSG because naweza sema unajua watu walitushinda ndio walishinda hiyo kitu.
Yes.
Ingekuwa tumepatana nao unajua. So naweza try kujustify.
Tungeshinda hiyo team.
Okay.
Unacheki? So but yeah, hii ni kwa wase out there jo. Make sure me reconnect DStv yako because pia straight after Champions League kuna kuwa na Club World Cup.
Yeah.
Na history ya Club World Cup unajua ni hurtful kwangu kwa nini?
Mm. Mm.
Because inamaanisha this is a whole other month of Ian talking kimsejo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua zinaenda Club World Cup.
Yeah.
Hii kitu inamekaje sense Timu imetoka Conference inaenda Club World Cup.
You guy in Chelsea, big clubs, as in mnajua tuseme kuna wale wasanii newcomers, eh?
Ah, acha wajichoche you guy.
Yeah, naweza ita Arsenal. Like mko na hit mbili, imefika semifinal. But there are those guys, goats, greatest of all time. Na unajua time yao ikifika, you guy, lazima wa pull crowd. So si tumepelekwa pale, yani kumake competition ikae it's worth it.
Ira ena ni bamba jo.
You guy, sasa wangeita Arsenal wafanye na
Eh,
Mafans
wajaishinda. Nyie mnajua, nyie mshaishinda, hebu niambieni criteria kushinda nini, kwa crowned nini?
mm,
Club World Cup champions.
anajua inakuwaga ni story na Champions League ama. So I think mlishinda Champions League.
Yeah. You guy, ni story mingi ziko involved, you guy.
mm,
But
Yeah, okay, sawa. Najua tujaishinda hizi vitu. Na Rapcha mimi sikudanganyi.
eh, mm, mm, mm,
Anaitwa nani?
I'm having fun.
Arteta.
mm,
Arteta anafaa kujua na Teta.
mm, mm,
Apart from kuteta, I have had him up to here. Kuna kitu moja nilisikia juu ya Arteta,
mm.
Yes.
ile nafikiria I'm hoping that it's a fake quote. Ati when I think about next season I get goosebumps. Niko goosebumps right here. Cause mi sikudanganyi jo, mi sijui jo.
Ah,
Mi like Ian amekuwa
Nyi mnapata headache, eh?
auamini Zubi you guys, Zubi amefika.
hata ya Zubi hatuko nini. Mi imefika level fulani ile mi saa sijui jo.
Huh? You guys, Zubi, Zubi.
Sijui what has happened, like every season tunabonga juu ya next season.
Mm,
Yeah. Alafu kuna teams waga zinatunyang'anya.
Ugange ajayo.
Like every season lazima to drop points to Fulham.
Yes.
mm,
Every season lazima to drop points to West Ham.
mm,
Every season lazima to drop points to Aston Villa. So sasa ni wakati wa kujua kuwa Aston Villa, Fulham, hizo games tunafaa kuprepare design nyingine jo.
mm.
Wacheki like cause mimi nimechoka kuchekwa na ila.
Sa
Unajua hii sasa Arteta skiza.
Eh, eh,
You are putting in jeopardy a friendship of 18 years. There is an adult who did not exist when we knew this dude. Lakini hii raia imekuwa ikitucheka for 18 years.
eh. Mm, mm, mm.
It's enough. Arteta tunateta.
You guy, unajua sasa mtachapa Aston Villa next season na Fulham ingine umeita
You guy, mi naamini Zubi. Mm.
West Ham jo.
West Ham, yeah.
na West Ham, alafu mlose to team zingine.
Alafu pia Brighton pia
Eh, kama Everton, Everton,
Yeah, Brighton.
hatujachukua kutoka kwao back to back.
Everton.
Yes. Man U imechukua 6 points this season.
I think tulichukua 4 points. Last season tulichukua 6.
Mm,
Nini the European champions, inaitwa nani jo? Tottenham.
mm, mm,
Europa. Unajua nini? Unajua ulisikia ile rais kwa zinatoa hii weekend.
mm.
Ati bibi ametolea bwana aibu. Arsenal women ilishinda Champions League ya madem.
Eh, nilicheki you guy.
Hapo ndio tumeniniwa jo. But watu wasisahau jo.
Eh, hiyo nilicelebrate hiyo you guy, women's.
So pia Club World Cup itakuwa ni you know we also getting a lot of money to participate. Eh? Yeah, Joe.
Watu ni bamba. We are getting a lot of money.
Yeah.
Alafu saa hizi tukiambia Ian
Mm, mm,
You guys, Joe.
sitoweza kahawa. Iko zizi.
mm.
Unajua pale mlima kuna vile maendeleo ifiki.
The thing is, kitu inanibamba maybe after kuparticipate na hiyo ndio kuparticipate unaweza buy one of your targets.
Eh, wacha wajichoche you guy. Mm?
Okay, sawa. But msisahau jo. Champions League final, Isato, nini PSG versus Inter itakuwa live on Go TV.
Yeah.
Alafu pia sisi tunafikiria sana kwenda kuicheki pahali, si ndio? Tubaki tumecheki kama endaje.
Yeah.
Alafu tujue ni aje jo. Na usisahau kuwa Go TV ni beshte wako wa futa eka nene.
Eko nene.
Ekanene.
So acha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen kwa hii nchi yetu tunayoipenda inaitwa Kenya. And of course kuna hii picha, ushacheki picha fulani ikakuremind of someone jo. So kuna hii raya isiyo ya kawaida nilicheki, alafu nikakumbuka Mbusi jo. Na sikukumbuka Mbusi juu ya ati story zake za vile Mbusi usemaga alipigangwa doom siku zangu jo.
Mm, mm, mm,
Nilikumbuka Mbusi juu hii raya jo, kuna vile literally hii raya ilikuwa inasema hakuna mbrr.
mm, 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 mm,
So nikathegi, ni thegi alishikwa. Alafu siku hizi yenyewe Afrika tumeanza kuwa disrespectful to thieves.
mm,
Unaona kuna ile time ya kabla Ruto akuwe nini, ile time alikuwa na run for presidency.
mm.
Unajua alikuwa endorsed na Makuro.
During campaign, eh?
Unaona? Alikuwa endorsed na Makuro.
Nakumbuka.
Ah.
Nakumbuka.
Yeah. Like sex workers, I think walikuwa pahali sijui kwa Machakos.
Nakumbuka.
Of course alilenga hiyo story haraka sana. So cheki za hizi inafaa kuendorsiwa na Mategi. Wako Jake, buda jo, kuna vile tumechoka na hizi ma TikTok challenge. Tunaiba sababu.
Eh,
So wewe wacha tucheki raya kidogo. Iko namba itoe mbrr, ikasema hakuna
Fanya brrr. Unaweza hawezi fanya brrr. Fanya jaribu. Jaribu brrr.
Enyewe wezi pia
Namba
wezi wanafaa kuwa na rights jo.
you can brew challenge.
Yeah, brr, challenge.
Hiyo guy lakini inanibamba sana siku hizi. Siku hizi raia zikisikia Dingo ameshikwa, you guy content creators wana
Raia utokea haraka. But pia uzuri wa mob justice unajua ni nini?
yeah.
Unachiki vile wase wakienda kotini Kenya, mtu jificha sura ndio isijulikane. Unajua inakuanga like Ian Thiong'o wanted for land fraud.
No, no jui ni nani?
Ati kiraya jo imechapa t-shirt hivi. Hii unajua unatandikagwa mpaka ko unrecognizable.
Eh.
Hii raya unajua unapata ni raya unajua but huijui.
Eh. Una walk scot free.
Unachiki tu iko hapo tu iko.
Eh.
Ni kama imevaa mask jo. Hii raya ilitandikwa jo.
Ukishikwa na kama utaki raya za vile zikujua unameniumizeni kidogo.
Ala, you guy, lakini si unajua hiyo waga tactic asiepe.
Eh.
Hiyo waga tactic asiepe.
Gani ho?
Si hiyo kulimwa kufura hivyo macho.
Mm.
Mimi nilijua gani tactic kitambo.
Asiepe design gani?
Siaoni buda boss unapigagwa mpaka uone so uko
Oh!
Iga amekuwa Chinese.
Si mpaka kuna raia zinasema unataka kutoroka.
Yeah. But Mateki wanakuanga na 10 lives jo.
Eh?
When it comes to ile nini niokoe. Ai, you get wanaweza tumia senses za smell.
Yeah.
Eh.
Lakini hapo
Nakwambia kuna raya ilionangwa nini? Eh, mob justice. Sasa watu wakasema, ah, unajua tutaki akufia mkono yetu. Wakamweka kwa road. Nisha kuchapia story. You guys, that's the last time they saw him.
Yeah, yeah.
You get ati wali step back.
Yeah.
Ati wali take a step back. Raya ilifunguka.
I think hata ira ishatupatiaga hizo stories. Uko unasemaga hiyo like
Eh, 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 eh.
Si yule marehemu.
wako unapigwa.
Eh,
Alipigwa mob justice akanini akafunikwa na mamawe.
eh.
Raia zikasema wizi ni mbaya, mpaka watu wakaanza kuambiana hapo hivyo. Vile hizo raia zili step.
Eh,
Kulikuwa na kona. Unajua vile slum inakuwa na kona ingine.
eh, hatari.
Ile tu kaka umepitia zile zinakuwa fasting ndio unaweza toshea.
Eh, eh,
Yuke alipitia hapo hivyo. Raia zilisikia brrr, mawe zimeruka mpaka kwa mahao.
alitoka ma.
Unajua hata hawakumkimbiza. Wanasema kama ako na nguvu ya kuenda hivyo na vile tumepiga.
Alafu mi kai ni raya jonatoa gani? He will come back as a thief. Unajua hivyo jo.
Mm.
Because alafu unajua ni kwa nini?
Yeah.
Because mkiniona kama nimefufuka mtakuwa he has a reason. Unajua? Ja, unakarisha alafu kwa.
Eh? Yeah.
Because pia najuaga hizi raya. I think I don't know kama ni ex domain kwa nasema the same ama ni we Rapcha. Kwa nasema gati hakuna kitu hizo utakaga, asipendagi kusikia kama leta tire ama leta mafuta.
Mm.
Hiyo time ndio inakuwaga time ya kufufuka. Sasa ni kufufuka na kaende kaende.
Mm.
I think ilikuwaga ni ex domain.
Mm.
Ilikuwa nasema raya inafufukaga alafu inaamua itapita na mtu yoyote.
Itapita na raia yote.
Because moto ni serious jo.
Moto ni serious you guy, moto ni serious.
Yeah.
Kuna raya moja ilizimagwa. Iko njia kutolea story.
Yeah.
Mairi I think ni za Huruma. Ilikuwa mana madha jo.
Mm.
Yeah.
Ikabidi mablanketi zikam.
Mm. Mm.
Iliamka na moto jo kiraya.
Mm.
Ilikuwa mwagiliwa mafuta.
Ludo fire. Mm.
Iliamka jo kai imegrab.
So ikaanza kubana
You guy, ilikuwa imemgrab na akataka kumwachilia.
Mm.
So zilibidi mablanketi zikam kwanza azimwe. Alafu alionwa. Unataka kuleta hasara ingine.
Check. Azimwe ndio saa azimwe vizuri.
You guy anachomea mob justice.
Anazimwa ndio azimwe vizuri cho.
You guy, huyo madha alikuwa ameanza kuban jo. Leso zilikuwa zimeanza kushika moto.
Eh. Eh.
Alipiga nduru. Kila ile raha ilikuwa imemwakisha, ilikuwa ina struggle kuzima.
Mm. 'Cause that's also another thing. Pia kuparticipate hapo, si I think ni Malcolm alikuwa alichapia hiyo story.
Haufai kuwa karibu sana.
Hufai kuwa karibu na hiyo raya. Juu unajua anza kudrop names eh. Ah, mwafu ni aje Jos waambie.
Yeah, yeah. Asi hiyo haikuwa Malcolm.
Waambie Stevie.
Hiyo ilikuwa nani jo? Ilikuwa ni boy ndo nani? Ni Daddy Owen alikuwa anatupatia hiyo story.
Eh? Eh.
So Daddy Owen alikuwa anasema vile ashaiendaga akapata raha yake inatandikwa jo. Raha alikuwa anaendaga nayo mraa.
Mm. Mm.
So ashafika hapo akaiona, akasema akikaribia inaweza identify kujo Owen jo ni aje.
Mm.
Alafu kisha sema tu Owen ni aje.
Mm.
Raha za Kenya zinakuwaga mnaibaga na yeye. Alafu mnaingizwa pamoja.
Eh.
Alafu kitu moja nikatiaga na hii story ni the fact that politicians don't play with the same rules.
Ai, Yeah.
Mm.
Hizi raia zinatuibiaga jo.
Yeah.
Yeah, jo.
You got any grand theft auto you guy. Mm.
Ile ya wanasiasa jo.
You got any heist.
Ingekuwa tuna mob justice wote yule angekuwa walishacha kitambo.
Yeah.
Mm.
Yeah, kuziko inabidi. I think wale tu wangekuwa wamebaki ni wa Rift Valley, kuzanza toka teke jo. Rift Valley inaweza chapa nini?
Like,
Viunzi. Inaweza ruka viunzi na maji jo.
you guy
Ikirudi Kapseret.
You guy kwanza studio nikalia jua anaweza enda mbaya.
anaweza ruka milima na mabonde you guy.
Yeah.
Nasema nani anaweza kunikamata you guy?
You guy tunemke mbaya sana, but inaweza kuwa fiti tukianza kuwanyorosha you guy. Juu kuna wale tunaweza bamba, of course, wale wakubwa wakubwa.
But ingekuwa poa kaa tuna treat mathegi wote the same, tusitreat mathegi wengine na different rules, tumekam tukanormalize theft ya public resources. Nacheki ikafika hiyo level mpaka hizi raya like zilichukua specifically Wednesday ikakuwa ni a day of prayer, ile zina pray zinataka kuiba in peace.
Yes. Yes.
Unajua kile kwa zimejam na social media, 'cause literally the only thing social media ina highlight saa hizi ni wizi.
Yeah.
Unajua kuna kitu yote tuna highlight ile ni ya ajabu, ni ile tu tuko like ni aje tumechoka jo, mwache kutuibia jo.
Yeah, ni wizi tu.
Alafu I think kitu moja ile ase wako na shida nayo ni au itwagwa mheshimiwa, unajua honorable.
Yes. Yes.
Ukiendaga hizi country zingine inakuwaga ni senator, so itakuwa ni Senator Marco Rubio. I don't kama Marco Rubio ni senator, but inakuwaga hivyo, unacheki senator nani, so inafaa kuwa ni Senator Sifuna,
Oruoba.
Yes. Yes.
unacheki Senator Orwoba, lakini sisi tunachenjigio inakuwa ni honorable, and the things that we are doing are not honorable.
Yeah. You could.
Ama tunakuita mheshimiwa, lakini ile tabia uko nayo si tabia ile inahitaji heshima.
Yeah.
Ufisadi ni wizi. Unajua hiyo ni kitu moja ile tunasahau wiki mushindaga nikiquote ile raya inaitwa Kasmuel semaga corruption is genocide, na it's that powerful jo.
Yes. Yes.
Sijui kama mlicheki hii video, nilicheki video kwa hata nilibonga juu yake before, nilicheki kwa platform ya Eric Omondi. Mlicheki ule buda alikuwa ameshikilia mtoi wake, mtoi wake amededi.
Aya, nilimcheck yule msapere.
Mcheki ule alikuwa amejam. That's cause of corruption. Unajua tumekam tuka create this society where life means nothing.
Yes. Yes.
Alafu where you lose your kid, kuskani kwa nacheki Elachi, mcheki ule Elachi alikuwa amekula moto na social media. Kwa amekula na nini moto na social media, 'cause watu walikuwa na wase walikuwa na joke after mtoi wake adedi. But kile anasahau ni when all these Gen Z deaths happened, walitusaidia kumon?
Yes.
Zi zi zi.
Z, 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 Z.
Yeah.
You guys were called demonic.
Yes.
You were possessed. That is after waseme nini. We are misusing our money, we are being funded. So vile waliona hizi vitu zilikuwaga tu ni self will ya kila mtu kutokea kwa street, eh.
Yes.
Wakaanza kusema ati tunatumika na mapepo or something and we need prayers. But another issue yenye imefanya imeglorify hii wizi wao ni hizo terminologies. Unajua ukishikwa na embezzlement, unajua kitu embezzlement, misuse of public resources.
Yeah.
Unajua pale wakisomewa na hizo matribunals huenda, on this day you stole this county's money and you directed it to, and your wife helped you with stealing. Unajua kitu wizi.
Yes.
I think that hiyo ni kitu yenye hatujai angalia closely, 'cause ni wizi tu kama huu mwingine. The same way naweza enda kwa shop, ni sanye maybe bread ama nini, yeah, the same way wanadu.
Yes.
But sasa now the fact that wanaifanya they are more pros than wengine wa chini, inakaa ni kama it's a cute thing that they are doing. Like ukisha move video yote, sasa kuja tuongee. No, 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 hizi terminologies zinafaa zifit the crime, isichange.
Yes.
Hapa tu wizi wa kuku whatever, ikienda tu pale kama umeiba pesa ya bursaries na nini, kuitwa tu mwizi.
'Cause we ni mwizi.
Yeah, we ni mwizi.
Just 'cause umeiba pesa, 'cause hiyo ni kitu moja ilionikatiaga raya huwaga ni kama just 'cause umeiba without violence we si mwizi. Hata pia nicheki Mr. Rapcha, so nafaa kucheka Uchizi podcast, nicheki uli react to story za Cairo. Acheki Cairo alitokea akisema he's not a criminal, alafu in mind yake yeye si criminal. Nacheki ile like ukichukua with false pretense anachukua si criminality, but kila la sahau ni kuna time ingine wasiotakaga tu merchandise, si ndio?
Yes. Obtaining. Yeah. Yes.
So mse atakuwa ni aje mwafu nataka merchandise iko nini, alafu tunaorganize na Swe.
Yes.
Swe anaanza kuwakia merchandise, isipofikia ule mse in time, naonaga how frustrated wase uaga. Unacheki kama juzi kuna boy fulani anaitwa Teddy. Teddy, big up kwa masai za Mombasa. Tulikuwa tumwambia ni aje by Tuesday utapata mzigo yako. Haku get by Tuesday. And I remember akinicall, nilicheki nikaa alikuwa frustrated to a certain level. Now this is just a t-shirt. Now try imagine a car. Unacheki? Alafu kosa nini? Hii umse alibonga juu ya kaba. Kaba ni nini?
Kaba ni kusquat.
Kusquat. Alafu I think wewe ndio ulituambiaga pia kuna Cairo ama?
Cairo ni choo.
Cairo ni choo. Okay.
Okay.
Calif Cairo.
Ah, hiyo choo ya jela inaitangwa Cairo. Hiyo ndo.
Kwani raia kubonga juu ya Cairo? Kwa zilienda kwa Obina's show na haikubonga juu ya Cairo.
Inafaa kubonga. Inafaa kubonga because unajua yeye ni mgeni. So Cairo ukiwa mgeni unaitangwa Cairo because unalalanga kwa choo.
Oh.
Ukiwa mgeni unajua ukikam, unajua unapata garaya zote hapo hivyo. Washajuana, ni mahardcore, washaheshimiana. So hiyo area ya choo, because unajua kuna raya, si unajua binadamu vile ukua. Kuna raya ukuja hata inakata tu 8 kando ya ndoo. Juu unafaa kukalia hiyo ndoo.
Okay.
So unaweza pata kuna mwingine amekata kwa hiyo nini. So raya inakata tu hapo. So kama wewe ndio unadoza hapo, wewe ndio Cairo you guy.
Hapa jo shida ya mavi ni nini? Alisema mavi haikujagi bila mkojo jo. Na usha notice jo.
Wewe maze. Lazima.
Zinatokaga tu pamoja jo. So ni shida juu ya shida. So but huo boy alikuwa aliendaga pale kwa Obinna. Alafu nilicheki like one of the things ana lack ni accountability. Bado anasema he's being fought by these unseen forces. But that's
Mpaka politics alianza kusema mpaka wanasiasa wanamfight. Hapo ndo niliona nikaa na tuenjoy. Sio nikaa kuna mwanasiasa anaweza fight hiyo raya. Kwani kuna mahali?
Jota KRA nimesema hajamalizana na yeye pia.
Ha? Ushuru pia, sinasikia ushuru.
Ni 1.3 million or so.
Yeah. But hizo stories za KRA hizo tamwachia.
Whereabout.
Me the only thing nataka ajue ni just deliver. Usiwahi sema just cause tough economic times blah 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 siwezi. Wasa ingekuwa na behave hivyo, world ingekuwa ina move. Unajua hivyo? Ingekuwa because of tough economic times we can't do this, we can't. Mtu akikupatia do, wewe ukishapata ile margin yako, unajua? Like saizi uko na shida ya 10K, mimi nikupatie 10K but profit yako ni 2K. Hapo mimi nimekupatia 2K, sijakupatia 10K. Wewe kula 2K yako, tafuta hii 8K ingine.
Yes. Yes.
Usinini. But wacha tutoke kwa hiyo boy. Kulikuwa na story ingine pia nilicheki. Hii story ilikuwa disturbing. Ni story fulani, I don't know it happen wapi, but ilikuwa ni boy fulani literally ni kama ana disown madhake. So nataka tuicheki alafu niambie what your 2 cents are about this. And yes, so hii sijui ili happen wapi, but wacha tuicheki.
Na niko na uchungu wa huyu mtoto.
Mimi sina uchungu yako.
We usikuwe na uchungu yangu, but me
Na mimi sikutaki. Acha nikwambie
Wewe
hata kama
the truth.
wacha
hunitaki.
Sikutaki, wewe ni mama yangu na sikutaki.
kurushia mama yako, wacha kurushia mkono.
Na wewe usiniongeleshe wewe.
Toka.
Utafanya
Haya.
Toka.
usiniongeleshe wewe.
Haya.
So wacha tufike hapo tu. Mna agree na huyu boy kuambia madhake sisikii uchungu yako? Because I know mi siko ubaya, but I've had one of the best mothers possible. Me every memory muaga nayo ya mother ni ya sacrifice, love. So I don't know kama niko biased. That's why sijai understand hizi maraya huwaga zina criticize madem, because mi nikiangalia mother muonaga dem, alafu naona like wife vile anatreat mtoi, unacheki. So sijui hii level mnachekiaje, hii level ya kuambia madhako jo, mimi siku
You get their demon mothers huko nje.
kwa sababu mtoi pia alikuwa yes, ndio najua, that's why nimesema sita judge.
Yeah. Yeah.
So
I think nime come across a lot, maybe through TikTok. Eh? Unajua wase wamechukua hii platform ya TikTok kama njia ya kuvent.
Na therapy.
Watu yana therapy. Watu wanashaga all deals zingine wanapitishangwa either mabuda zao ama madha zao. So siku hizi huwa sijudge raya sana nikiona ina react in a certain way, because they are mothers from hell even to their own kids.
Yeah. Yes, okay.
Ni raya yenye ni mother mwenye ana make sure you'll never be happy. Kuna mother yenye maybe ukisonga, of course that's a young boy, but kuna wale wenye wanasema wausema if you move on, like pesa, even pesa yako pesa yake, hata ukiget family ataingililia.
Yes.
So kuna yenye wako hivyo, but I don't know yeye alikuwa how ni, but although that's not the way for me.
Kuna wale wanga wanaza ovyo.
For me mali tumefikishana pia na mother, I don't think hata nishai raise a finger.
Yes.
Even hata kama umejaa maji, unajua hata kuna time mother alikuwa anatuchapa, amekam ako like, nani amefanya hivi, mnaanza kufanya hivi, mnawaoji wote.
Yeah.
But na pia hiyo haiku ni make ni feel ati unloved ama uncared for ama ni work on my success ndio I feel, ndio ni teacher lesson.
Unloved.
No. But yeah.
You guy, unaweza deny your mother?
Yapo kwa kudeny mother, unajua nini angetaka poa angeondokea. Unajua alikuwa asha choose Buddha, lakini angeingililia kwa hiyo argument yao. Because unajua Buddha na mother argument yao ni tofauti na ya mtoi na madhake.
Yeah.
So mi naona angelenga tu because budake, nimeona kwa hiyo clip budake ako na hasira, yeye pia ako na hasira.
Yeah.
So ni kama mbeba hasira ya budake. Because unajua hasira ya Buddha haikuwagi same na ya mtoi.
Juu hasira ya buda huwezi jua.
Ila hili ni bamba vile liambiwa sijui siogesha babako hivyo hivyo. Wewe nitakukanyaga. Pia iko inatishia ira.
Inatishia raya, inatishia raya mbaya sana. So kijana mi naona amebeba hasira ya mzae.
Alafu unajua pia kunaga mtu kuna vitu utakagi kufikiria. Hatutaki kufikiria juu la inadinya madhako.
Yeah.
Wewe si babangu na bado unafanya ngori ni. So niko kuna hiyo hasira. Unajua hiyo design kwa sababu huyu boy yuko zile za iko nene. Plus hautaki kuishi na baba kambo. Unajua? Kwa baba kambo anaweza kupitisha zingine.
You guy afadhali mama kambo jo.
You guy baba kambo na mama kambo. Nani aliye mbaya?
Unajua baba kambo anakupiga kwambia unafikiria mimi ni babako.
Nakumbuka hiyo?
Hiyo ilikuwa
Ira ya jiba
Ah, unajua hiyo ngoma?
Mama
Baba Kambo na Mama Kambo.
Ilikuwa hit song siku zenu.
Mwambie ni nani
Ilikuwa ni Musikari Kombo ama ilikuwa ni
Z Professor Naman.
Oh, Professor Naman.
Ukae Musikari Kombo ni politician.
Ni politician.
Sikia hiyo ilikuwa Professor Naman straight from the lands of Kibera.
Lakini hakukuwa Oh.
Kabuda fulani ka obese mbaya.
Baba Kambo na Mama Kambo.
Alafu mrefu. Alikuwa design ya Pepe Kale. Alikuwa hivyo Professor Naman.
Okay.
Yes.
Ah.
You guys zilizopendwa hizo.
Wacha tuendelee kidogo tucheki.
Tamwera atiriri Davis.
Kindu ũngĩmwĩka Ndiritu.
Let me tell you. Onyesha watoto kunitusi. Onyesha watoto kunitusi.
We nĩwe mabundithĩtie Ũkĩmonagia ndirĩ ithe.
Onyesha watoto kunitusi.
Nĩ ũrĩ matwarĩire Na gũtirĩ ũndũ ũngĩka.
Let me tell you, Kamotho. Let me tell you, Kamotho. You use yes.
Ona
Oh, yes. Hiyo lazima.
Nĩngũkwĩra kĩndũ.
Hiyo.
Gutire kindu gwika na ni hakuna kitu unaweza fanya. Alafu kuna sikia mimi ni nini ndugu yako mkubwa. So who's nani ndugu yako? So huyu boy alikuwa amekuja na mother ni kama ni bro ya huyu buda mwingine ama mjasikia hiyo part ya mimi ni ndugu yako mkubwa.
Nimesikia hata huo boy ile hasira ako nayo ni mtu anajua. Because ameanza tu na hasira na huyo jamaa. Inaweza kuwa either ni brother yake mbigi ama ni brother budake.
Yeah.
Lakini in any circumstance ukiona boy child, kijana kiume akikana madhake, you guys, Lazima ikue ni because Boys always side with their moms.
Lazima ikue. Kuna kitu amepitia.
Kuna kitu amepitia. Mi nilicheki hiyo thread kwa X na kuna msi alisema anawamezea. Alisema mother alianza kucheza outside.
Okay.
Alafu hiyo raha ikaenda ikachukua tu mother ako na watu wengine ikamleta kwa hiyo keja.
Yeah, kwa nimecheki hiyo story ya unaniita maraya na wewe ndio ulienda.
Na wewe ndio ulianza huu malaya.
Kuna msi apparently alikuwa amecomment hapo chini. Anasema huyo mother alikuwa ananyoroshwa. So huo mzae ni kali alikula mo. Si unajua mabuda wa sapere wanakuanga tu, "Daleta bibi, endelea. Utapata mwingine analala hapa." And then ukiona ni kaa jokes. And then unajua mabuda wa sapere ukichukulia tu mother ako na watu watatu. Unajua hivyo you guy. Anaendelea tu na
Anaendelea tu na life.
Sasa zile unapata hizo raya zimekaa chini ziko sasa unajua vile baba yetu iko na mali.
Anaendelea tu na
Hii mali tutapata. Alafu unaitwa hapo wewe si ya big sana unaitwa unaambiwa sasa unajua ni baba yetu sisi wote. Kwa unajua ukiwa na do unakuwa raya kuchukua as the father very fast.
Hey, faster you guy.
Unajua hivyo?
Yeah.
Like, hey, ukipata like zile za you know your mother was an infidel. Unajua hiyo? Like unajua, why do you mean my mother was an infidel? Your mother practiced infidelity. And as you can see, this is your father. He is a multi-millionaire. Okay, yes, Dad, I've just met you, Dad. Yes. Lakini kiwa like, your mother practiced infidelity, but this is your father. He is a pauper. Uko like, wewe, utakuwa tu wewe si babangu.
Wachana mama yangu.
Utadina hiyo raha yacho.
Alafu mother ukiona amekam, because kuna situation kama hii nishaicheki ya raya fulani ilikuwa ni kama landlord Githare. So ilikuwa na makeja, ilikuwa na kakitu. Ilienda ikaleta mother mwingine alikuwa na watoi watatu. So huo mother mwenye alikuwa amemtema alikuwa na watoi wawili.
Oh, yes.
So vile huyu alipata boli ya kwanza akalenga. Vile aliona boli ya pili jo akakuja. Sasa huyo mother ako na watoi watano na wawili ni wa raya. Sasa unajua ameweka mizizi kwa hiyo
Anakapanua vile inafaa.
Yeah.
Alikuja akaanza kusema unaelewa watoto wenyewe, anazushia wale sawa watoi. Vile tu anazusha.
Oh, eh.
Yeah.
Joto umadha chenye kimemfikisha kwa hiyo gate z tuseme hii raya kama ingekuwa aingerimari ama hakuna mtu mwingine kwa hiyo nyumba, I don't think umadha angekama.
Wale huko ni hao watoi. Eh?
Yeah, wacha tusikie hiyo part ya vile anazusha unaniita malaya na wewe ndio ulileta.
Umalaya unaona ndio imenifikisha. Hiyo umalaya nimefanya, umeleta bibi kwa nyumba, bibi ya mtu. Mimi ndio niko na umalaya. Umeleta bibi kwa nyumba, unaniita malaya.
Sawa
Yeah? Hapana, mimi sio mjinga. Fungua.
Mũthee tũraga mahenagia.
Ah, fungua, fungua unipatie mtoto wangu. Wacha kufungia mtoto wangu.
Rĩrĩa ũgakorwo harĩa thero rĩ, nĩ ũgatwetha.
Si uko na watoto unalea hapa na uko na watoto unalea wa mama mwingine. Eh? Unaniita malaya na wewe uko na mama wa mama.
Yeah, damn, hapo jo.
Yes.
Mi lakini siwezi. I can never refuse my seed in a Babylon. You guy, my seed ni my seed jo. Ile like raya fulani kaina kama unataka nikulelee watoto, wewe acha ujinga bwana.
Eh.
Ndio zile za ile siku mbona unafanya ngono nilikuwa hapo bwana. Wewe acha ujinga bwana. So kuna noma zile zitakuwa jo.
Ai.
Zile like yeah, mi tuseme ati wife aniache aishie nini alafu ni get dem mwingine.
Hawezi ingeleza noma.
Ka iko na watoi tunapepetana tu. Lakini zile raya kuzata kuziita hizo kuniita buda itakuwa ni shida jo.
Are you guys, I think we unashtuka sababu mi kwa Wasapre hiyo ni culture imeshika kwa Wasapre mbaya. Kuchukua dema kuna watoi. Kameshika kushika.
Lakini sana sana inakuanga girl child.
Eh?
Sana sana inakuanga girl child.
Hata boy child mtu wangu.
Wale wamadha wenye huchukua watu wenye they don't look at gender ni women.
Yes.
'Cause wanaangalia home security. But unajua sasa raya lazima ukae chini udeal. Like sasa yani kuna raya ilimwaga ndani.
Yeah.
You know, alafu sasa mimi naona kama kuchukua hii ngori yote.
Eh.
Because unajua pia tena hapa Africa hakuna ati raya ati raya itafika italipa chuo 2 months alafu isare. Wewe uende uzungushiwe nyese vizuri sana, uachiwe madeni za hizi raya mbili zenye zimekaa hapo, hata kama ni dem. So for men wanaangalianga sana. Maybe wanaona maybe kama ni dem akona kakitu, yes.
Yeah, kani dem anaka kitu hiyo tunaweza ongea. Ikana ka kitu sasa unajua hapo tunaingia on equal grounds. Lakini ikiwa ni dem ndio namtoa kwa tagro. Itakuwa hard.
You guys niseme kama sasa tuseme Rihanna, you guys.
Itakuwa hard.
Wa baba.
Ile si tunajuaga tu.
Ni Barbados. Rihanna wa baba.
Zile akina Reza ni watoi wangu.
You guys taking you guys.
Eh? Ah, you guy hapo.
Na ile forehead.
You guy unajua A$AP Rocky akijaribu kunock mlango. Namwambia tu please.
Hiyo ni different.
Toka kwa boma yangu.
Hiyo ni different.
Yeah, it's a program anakuja na kotoda.
Mimi lakini unajua nyinyi hata mnaenda mbali. Nyinyi unajua mnaenda mbali sana.
You guys.
Eh?
It's a program anakuja na
Mimi.
Eh?
kotoda.
Eh.
Cheki, nyinyi mnaenda mbali.
Eh.
Mimi unajua naweza taka kumarry to a trillionaire family.
Eh.
Yeah.
Mm.
Eh?
Eh.
You guy.
Eh.
Za kuwa like mama yenu anaitwa nani? Charlene. Oh, kujeni hapa watoto wangu. Sikia hii. Sema 10 bila break. Sasa juu ni for life. Niko maisha bila break. You guy unanicheki cheki.
Yeah.
Ina tusugoilets.
Ay, ay, ay.
You guy.
Eh, eh.
Hapo tusugoilets tulikuwa ni pure Kalenjin. Hatufanani na mimi. Wewe unanipata pale athletic practice niko tu hapo niko.
Eh, eh. Ah, you guy unajua pesa ni sabuni ya roho.
Iten.
Niko iteni jo.
You guy, pesa ni sabuni ya roho.
Gajo.
Hata kama tusiende mbali huko kwa Sugoi. Hapa tu chini tu kwa kina Soipan Tuya, you guy.
Kwa defense, eh?
Hapa hivi kwa kina Wamanga. You guy, zile raya ziko pale, sijui ni chuo gani ya kibabi. You guy, ni Parents Day niko hapo.
Hapo na brochure.
Niko hapo na brochure niko, "How is your son doing?"
Really?
"Ah, my son is there."
Hiyo ndio ina make sense kwa nini? So ipanue. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya.
Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha utabaki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Okay. Tuwezi kataa hii mambo jo, tuwezi kataa, but I think hiyo inaonyesha pia cause tuko in a game of money, najua.
Yeah.
So a successful woman, kuna vitu a successful woman can get away with that a non-successful woman can't get away with. Nacheki hata ukicheki ile story ya Waiguru vile alishikana na ile raya, si ile raya ilikuja na fully grown kids, yeah, fully grown cause kila mtu ana do. Unajua ile raya ikikuja, unajua ikikuja pale uko ile gunia ya NYS nionyeshe tu nione.
Unasikia hata
Ile gunia ya Josephine. Unaenda inafunguliwa uko like, hey!
Kafura. Ile handbag ya Kafura.
Uko, hey!
Kafura.
Unasema 10 bila breaks. Kanafunikwa tena. Na hiyo inaweza kuwa do ni tamu cha.
Doni sabuni ya roho you guy.
So boyfriend ya ex wa Soipana akikuja kijana namwambia, "Wewe utaacha umalaya wewe."
Doni sabuni ya, eh? Ah, you guy kwanza nini huyu ex akuja. Toka kwa boma yangu wewe, unasikia? Hao watoto nimelea na shida.
Unajua shida ni gani? Ile wakati mamake anasumbuka na Gen Z, mimi niko hapa na leo watoto.
Nalea watoto.
Wewe toa ujinga hapa.
Unajua Soipana kiwa ofisi naona kana watoto, tafadhali toka kwa boma yangu. You guy mpaka una dial makarao. Una dial hello, there is an intruder trespassing.
Alafu ile nimesema jo, kisha malizano, unaona vile nilikutetea? So ipanue. Iko ne. Yeah, so but vile tu tumesema, if you're a toxic mother, usi hide behind motherhood. If you're a toxic father, because kuna nini, kuna boy fulani pia nilicheki. Kwa hapa nimesikia pia jina Kamotho. Kuna boy fulani niko nacheki kwa Obina. Boy anajiita ni Young Blood Kamotho. Eo boy jo, budake jo. Buda alikuwa anamchapa mpaka anamgongesha kwa bonnet jo. Zile story design za wrestling jo. Fo anampiga mbele ya watoi wengine. Alafu unajua teenage haufai kuchapa teenager mbele ya watoi wengine. Kwa sababu kaka teenage hood vile ukujaga na emotions kibao. Mtu ikawa anaweza end up amejiharm. Unajua ku self harm. Unajua cause teenagers hautaka ku feel loved. Ndio inasemekana kama dem for example. Reason madem ma teenagers getigi ball outside ni anatafuta love na validation. So all of a sudden anafeel kama apendwi home, anaenda kutafuta love nje. Na love ya atapata from a boy wadogo ni unacheki ni hiyo nini. So tukue hapo bana.
Ni heat of the moment.
Hii parenthood, it's some hard shit.
Ni tricky.
It's a very hard thing. Sisi wenyewe tuko hapa tunachapa guesswork, but one of the things tunajua ni watoi, acha watoi wakwe watoi jo. Sikuwe pale unachapa mtoto ni kama achikigio design jo, unapata razi nachapa watoi jo mpaka unashindwa like huyu ni mtoi wako bana. Unajua like wewe ndio ulimleta kwa hii dunia, wewe ndio uliamua kufanya ngono. Hata kama una go through stress, wewe ndio ulimleta kwa hii world. Nacheki jo. Yeah, so kuna hiyo.
Unajua who get on our last nerve.
Yeah.
Mpaka wana exhaust hizo nerves. Una discover new nerves.
Yeah.
Ukiangalia unaona yenyewe by the way. Unajua kuna time, unajua sisi millennials we were brought up military wise.
Yeah.
So inakuanga ni struggle for us now Gen Zs to contain that, kujicontain, uko like we, we.
Yeah.
Uko like mimi hata sitaki kuongelesha. Na kako hapo. Unajua watu wa siku hizi, they've experienced so much entitlement, pia daro nini, even the things that they watch.
Yeah.
Unajua kuna time junior yangu nilimwambia if I live here, because alikuwa na walk slow na ni usiku. Like just hurry up, catch up.
Yeah.
Catch up. Kana kako too rebellious for no reason.
Yeah.
Akaniambia, nikamwambia nitakuacha hapo. No, no you can't. Nikamwambia, kwa nini? I'll call the cops.
Yeah. Akakutolea hizo.
Ati I'll call the
Ay, ay, ay.
Vile umesema hivyo, imenikumbusha majuzi kuna msee tumepata na yeye, vile nilikuwa naishia Malindi.
cops. Yeah. Yes.
Alafu I think tukibonga na yeye, Kama hiyo ni Iko Nini fan hiza nimesahau jina yako, but alisikia nikiambia dota yangu by the time alikuwa ananifikia, alipata nikiambia dota yangu like, "I don't want you to be dramatic," because pia alinipitisha through the same shit.
Mm. Mm. Mm.
Like umtoi tulishia na yeye kuna hiyo mall. Ukienda Dubai lazima mtapelekwa round ya Dubai Mall. So tumeenda Dubai Mall, ni big hiyo mall and it's beautiful as hell, eh?
Mm. Mm. Yes.
Wacha kamtoi kaanze kutembea kaa kameka mikono nyuma, mikono nyuma ya mgongo, nachikivo wachiki hiyo akitembea hivyo unajua na first of all ni place imejaa.
Hizo delay tactics. Yes.
First, hawezi tembea fast, ina affect balance yake ina unajua kabla turudi sasa tukirudi tuliacha madhake.
Mm. Mm.
Unajua nilibidi jo nikae chini na ushaikaga chini na mtoi jo unatrai kumexplainia.
Mm. Unavaa mature conversation
Hey, una have a mature conversation.
na mtoto.
Niko pale namwambia like, sasa tunaishia we nawe Kenya, unacheki airport haitakagi ujinga,
Ah,
Mm.
so I need to know where my luggage is at all times. I need to nini nini, so please just do what I say.
Spare.
Kamtu kalifuata rules jo mpaka nilishtuka, mpaka tulifika Nairobi niko like, "Thank you." But sisi hakukuwa na hiyo.
Yeah, that's raising now, yeah.
Ingekuwa sisi unajua ilikuwa babako ananiletea kichwa na wewe pia pa.
Letea kichwa. You guy unaonwa jo.
Unaona unakuwa
Mi kuna siku nilionwa mwiko jo you guy. Ikavunjika. Alafu sasa nikaona sababu ya crime ya kuvunja mwiko. Mpaka nikashindwa hizi ni gani jo.
For being hard.
Si ndio? Sababu hao wamedelay kupika ugali sababu ya you girl kunaonwa mwiko ina break.
Eh,
Unashindwa hii ni vita gani? Hii ni violence gani?
hii ni gani? Eh.
Alafu sasa unajua mpigwa surprise.
Mm.
Huku ione kikammesia tu kwa mgongo.
Mi si nishaambiaga ya madha ilikuwaga lengthy.
Eh.
Lengthy ni nyamaza kabisa.
Mm.
Thi ni so atakuwa amekukasirisha alafu unasikia lengthy, so unakashikilia.
Mm. Tumia. Mm. Mm. Mm.
Unajua kashikilia, kuna time za kashikilia alafu uget emotion uko, "Nye!" Unako pa hivyo. But still there was a certain level of love ile bado walikuwa nayo that made us never hate them, unajua.
Eh, eh. Yeah.
So ilikuwa na hiyo nini. But talking of love, ka kuna raya itabidi itafute love place ingine jo, ni raya inaitwa Samidoh jo.
Mm. Mhm. Mm.
Hii ni kitu moja Cyprian alikuwa ameandika, nilifind super interesting.
Mhm.
Kwa Inspector General of Police Douglas Kanja addresses the recent transfer of Samuel Mushoki Dirago, popularly known as Samidoh, who has reportedly been moved from his post at the anti-stock theft headquarters in Gilgil to the bandit-prone area of Baringo County. Sikia hiyo, bandit-prone.
Mm.
The transfer follows the viral spread of a video showing Samidoh performing one-term chants, a politically sensitive slogan leading to widespread speculation that the reassignment is a disciplinary action.
Mhm.
During a press briefing on Wednesday, IG Kanja noted that transfers are a routine part of police management and all officers, including Samidoh, are subject to redeployment as needed. So ira itakuwa inabidi juu inatoka na gitaa Baringo ikienda kuperform Nyeri.
Okay. Yeah.
Jo, hiyo unajua ni tricky.
Hiyo ni tricky.
Alafu zapata wakimweka duty Saturday, Friday na Saturday night.
Mm.
Unajua hizo?
Ah, of course. Alafu watamweka na raya zinapenda Ruto.
Mm. Si hizo attacks. Yeah. Yeah. Si attack.
Wataambia, unataka kwenda kuimba one time.
Mm.
Unataka kwenda kuimba, lazima umalize shift.
Eh.
Shift yako inaisha saa 8 usiku. Sasa kama unaweza kutoka Baringo mpaka Nyandarua.
Yeah.
You guy akipata raya za Ruto, unajua anaweza pata hizo raya ziko huko hivyo mashinani.
Eh.
Ni raya za Ruto mbaya.
Mm.
Zinawambia unajua umekuja hapa discipline. Unajua pia wanajua umekuja discipline. Umekosa adabu.
Yeah.
Yeah, man. Mm.
Alafu kitu fani ni
Mm.
Eh?
Moi alikuwa president for 24 years na bado Baringo ni bandit prone.
Mm.
Yani impunity waga kwa hii country. Lakini raia ilikuwa incompetent mpaka like angefanya village yake ama place anaishi ikuwe
Eh. Mm. Mm. Kapedo
Ah.
different.
iko Baringo.
Ah, kuna hiyo place inaitwa Kerio Valley.
Eh.
Kwa Baringo.
Eh. Eh.
Nasikia hizo maeria, hiyo valley you guy, unless wewe ni oriji, makara wateremkagi.
Hata tere. Yeah. Mm.
Unajua ukiwa juu na raia iko chini, unajua wage inakuwa haraka sana.
Mm.
Yeah, 'cause inakuona.
Juu unaenda kutoa tu kichwa inakutandika.
Yeah. Yeah. Hiyo ni area serious you guy.
So wanashindaga wakitangaza hata kwa Citizen.
Mm.
Wameenda Kerio Valley, wamechukua, amewekwa kwa hiyo unit ya anti stock theft.
Mm.
So lazima wakimbize hizo ng'ombe.
Mm.
Hakunaga otherwise. Na hizo raia zoingia kwa valley.
Sasa ndiye atakubali.
Mm.
But alafu sasa shida ni kuquit ni ngumu juu, si ndio? Kuquit kaa karao.
Mm.
Hawezi amka tu useme iko nene.
Kuquit hiyo guy. Hauwezi, hauwezi, hauwezi.
Mm.
Basi unajua police force umetrainiwa kuhandle arms and then hawajui kama wanataka kujoin, unajua maybe gang ya wizi.
Mm.
Unajua wanaweza kuwekelea anything. And then bado ukiquit bado lazima ukuwe na report. Unajua hivyo you guy.
Mm.
Alafu
Either kwa chief ama I think kwa police station. And then crime yote ikifanyika, wewe ndio raia first.
mimi naweza kuwa. Alafu unajua place bandit prone ni interesting 'cause mi kile naweza do ni Naweza kuwa zile za Samidoh sasa, ule bibi yake mwingine alienda America.
No. Mm.
So saizi kuna ule senator.
Eddie.
Mm.
Senator yuko. You can nikiona tu senator ameletwa, niko sure hii ndio siku Samidoh anataka ngono. Naambia tu raia iende pahali lilishe kadhaa.
Mm.
Ikishazililisha iko like, hey, Mushoki. Mushoki umesema uchoki na ngono. Kuja tuende tutafute ama bandits jo.
Mm.
Inabidi tu raia ikuja jo kai imesteady.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo tunatembea tu area, hakuna any bandits. Inabidi senator arudi Nairobi jo. Yeah, so hii raia itakapitia.
But manzee wamemtesa jo.
But naona pia nani, naona nani akimfuata huko.
Hiyo ni mateso. Eh? Mm?
Nitwa nani?
Nyamo.
Nyamu.
Kumpatia kanyamo.
Yeah, jo.
Mm. Mm.
Si tunakwambia hiyo time ya kumpatia
Naona tu
Ay,
kanyamo.
akirisk it all.
sioni kama ni
Ati utasikia tu senators wamevisit area for disarmament program.
Honorable members.
Honorable.
Yeah,
To honor the member.
To honor the 'cause yeye alikataa kumove on kabisa. Siko surprised kama kuwa na a hand to do.
Yeah.
Yeah. 'Cause unajua waga tu ni like a favorite child wa nani, wa Ruto, eh.
Lakini si walitemana pia.
'Cause
Asi watemanake.
Mm?
Ira
sio shida akimfuata everywhere.
Mm?
ishaitandikaga tu dem jo. Kuna time ashaitokea hapo.
Yeah.
Lakini si nimeona juzi kwa hizi magossip za kisapere.
Si bado zinadinyana tu.
Mm. Mm.
I think ile raya waga inakapatia na design ya Mugithi jo.
Mm. You guy. Alafu unajua sasa ni crew.
Yeah.
You guy ni crew. Nasema hii ni G3. Unajua bado ni karau sasa. Unajua makarau waga wanaondoa na zile stress za ametoka kwa gunfire.
Yeah.
Yeah.
Ile karibu this could be our last night. Unajua hizo?
Si ndio?
Umetokeaga pale uko this could be our last night.
Yeah.
'Cause hii raya kwa inasema hiyo raya waga insecure. So the fact that huo mother ni senator akienda bonge.
Mm.
Kuna time kaisha postigi video ili break mpaka iPhone yake.
Mm. Mm.
iPhone yake na bruise kwa uso.
Alafu ikamchapa nini 'cause zilikuwa zile za since we ni senator unakatiwa huko nje.
Mm.
'Cause unajua kama mother vile huaga.
So ile ya moja ni insecure, ingine ni
So
Mm.
toxic mbaya.
Mm.
yeah.
Okay.
So hiyo relationship inakuwaga ni ka perfect tu.
Toxic rap. Mm.
But hii raya sasa imerushwa hizo area bandit prone jo. Inaenda kukubali jo. Kwa hizo bandit prone unajua kunaga peace huko.
Mm.
Alafu hizo raya ziogopagi makarao.
Ah.
Unajua hizo raya za nini haziogopagi?
Hata wajui hit songs.
Mm. Ah, yeah. Kwanza wakisikia ati umekaa na uceleb, you guy watamalizana na wewe. Watamalizana na wewe mbaya sana. And then tunajua Samidoh sidhani kama alikuwa na madaraka yote.
Yeah. Yeah.
Because angekuwa at least amepanda, amefika hata kama ni kwa sergeant, ingekuwa kumuviwa ni ngumu. Unajua huwezi move sergeant hivyo kiraya.
Oh.
Na hata akimuviwa Baringo bado ni mtu wa ofisi.
The entry rank ni gani?
Eh? Si ni constable.
Ukiingia tu kwa kikosi. Eh.
Na constable ndio utumwa.
Okay.
Constable ndio utumwa.
Hazikuwa comfortable.
Constable you guy ndio utumwa. Anything.
Yeah.
Si constable ndio makara upiga hata patrol.
Oh.
Hao ndio enda kwa si ndio?
Hao ndio ishi kwa mkebe.
Oh.
Hao ndio so yeye rank yake I think ni constable. So yeye huko sasa inamaanisha yeye ndio wa kutumwa.
So
So ule mbigi yako kwa ofisi.
unasema constable hawezi kuwa comfortable?
Haiwezi kuwa comfortable.
Yes, you guy.
Yeah. Ukistart get comfortable unamuviwa.
That's why nilikwambia ira ya ofisi ikiwa ni fan wa Ruto itamtesa mbaya. Hata inaweza mtolea. Kuna ofisa waliuliwa 12 hapa. Tunataka kutuma ingine. Mchoki kuja hapa. Unashinda hizo ni gani? Na si hapa hivi tutakupatia puntuki tatu. Sababu moja haiwezi kutosha.
Alafu unajua mimi naweza kuwa na madharau gani? Isira mchoki kuja hapa, naweza kuwa Karen kuja hapa. Hapo namtolea gani? Kuja polisi hezi wa senator. Senator ni anawa polisi. Yeah, kuja hapa. Alafu ukipatia gana chukua kanyamo. Itakusaidia huko mbele. Yeah, so
Huko anaenda kuumia. Mimi maoni yangu you guy. Anaweza resign vile ulikuwa unasema.
Ai, mi hata siku resign.
Ama anaweza tafuta wakili because unajua hizo I think inakuanga ni tao 5 you guy. Si unajua karau upatiwa tao 5 peke yake allowance ya hardship areas.
Yeah.
Nikapatana.
But, oh.
Nikapatana juu umetoka kunukishiwa na mabandi.
Na hiyo si nikapatana the whole month, eh?
Sijui kama ni operation. I think ni pa operation. Sababu nilisikia siku ya maandamano walicomplain juu ya tao 10. Si unajua hapa walikuwa wanapewa tao 10 every day.
Tupasua vichwa.
Every day ya protest.
Oh, damn.
Every day. Hiyo ni hardship allowance. Unajua anaweza umizwa, unaweza mpiga na mawe.
So tungemchapa na nini, na maji ya okay.
So
Na mask kama.
Damn, ni kama ile raha ilipoteza mikono.
Huyo ni tao 10. Wote inakuanga ni tao 10.
Yaani imepoteza mikono alafu unaniambia tao 10 jo.
Inakuwaga hivyo you guy. Lakini msi anaweza tukosoa, lakini mimi nilisikianga wakicomplain mbaya. So 2024 Saa ya protest. Hata kulikuwa na hiyo list ilikuwa inasambaa. Hata kuna wengine walikuwa wanasema wako kwa list.
Mm.
Wakasema nimekaa hapo siku 3 sikuenda choo. Sasa tuliletwa hapa hakuna haship allowance. Na chensi nani vichwa ngumu.
Because mi najua shida ni
Eh.
Mm.
mseka, mi najua nikilose mikono shida yangu inaweza kuwa moja, niko, "Oh, Pamela amekufa." Si ni Pamela wamekufa.
Una mon girlfriend.
You guys, jamini.
Una mon mabibi wale.
Yeah, you guys, nakuaga ina nini, ina polygamy na watu
Eh.
Mas,
wajuagi. Kuna wale alafu kuna hawa bibi wawili. You guys. Unajua wa right ndio nafurahiaga sana, lakini wa left kiwini.
Eh.
Pamela bado huko. Alafu kuna hii story moja ilikuwa funny sana. Ilikuwa ni High Court to Ezekiel Mutua, you are not the boss at MCSK. So hii raya tulibongaga juu yake majuzi, tukibonga juu ya the fact that alikuwa fired. Alafu after kuwe fired akakataa kurudisha Prado. Unakumbuka tukibonga juu ya story?
Mm.
So hii raya ukitaka kujua ni impunity.
Mm.
Yeah? Ilikuwa the High Court has struck out a case by Ezekiel Mutua on behalf of the Music Copyright Society of Kenya, saying he has no authority as he no longer heads the agency. Mpaka unashindwa which authority?
Mm.
Ikiendelea, ruling on a case where Dr. Mutua accuses KRA of freezing a new MCSK bank account to which he's a signatory, Justice Roslyn Aburili stated that he cannot act or transact any business on behalf of MCSK because he was sacked. Ira haina try nini jo?
Mm. Mm.
Washaifayariwa alafu natokea sa we try kuimagine msee kama mimi, eh? Yeah, you guy.
Eh?
Nimetokea pale Ghetto Radio niko na si mwache nione zile bank accounts.
Eh.
Si niko like zile ziko like yani umechizi.
Yeah.
Hata mimi nimeshindwa hiyo ni kesi gani? Unajua hata hiyo sasa ndio definition ya kupotezea koti
Eh,
Wakati.
wakati, eh.
wakati
In fact hata unajua unafaa kufainiwa.
Mm. Hata anafaa pia kuwa detained ndio.
Mi naona
Yes.
Yeah, anafaa kuwa detained ndio.
sababu ya wengine wenye tabia kama hiyo.
No, si hivyo. Anafaa kuwa detained ndio nini MCSK kuwe na smooth transition.
Yeah.
Kwa sasa yeye imeprove first of all alikuwa amekataa na password, sijui. Si ndio?
Na gari.
Second ikakuwa ni gari.
Yes.
Nao saa hii anatry kufreeze do zao. Unajua the fact that account iko freeze juu yeye haku surrender all nini ni kumaanisha kuna vitu office is not running smoothly juu ya hii raya.
By the way wamewakazia. Na unajua hapo, na hapo ndio mahali maboys wanangojea doo yao mwisho wa mwaka.
So hii raya inafaa kuwa prosecuted. Pia maloya waga
Yeah.
Si maboys wanangojea doo yao kwa MCSK kina si hiyo ndio tumiaga kina Khaligraph Jones tu bob
wamechachisha.
Yeah.
wana screenshot.
Yeah.
Yeye ndiye anafanya hawapati do because wamekuwa na collect do saa hii. Kama si huyu msee wangekuwa na collect do.
Hii ndio raya I think will try kuconvince BN aende kureceive check, na check ilikuwa secret. BN akakataa kwenda. Alafu vile BN aliambia wasee ati siwezi enda kuchukua check ya 1500 shillings. Raya zikaanza kujam na yeye. Siku moja utatuitisha nini? Utatuwekea pay bill.
Walikuwa wamepatia 1500 you guy.
Wako wanataka kumpatia 1500. Sasa hiyo ira inaitwa BN.
You guys, hiyo ni madharau jo.
Saizi ulicheki majuzi alienda Breakfast Club.
Nilimuona juzi akiwakilisha hapo na Charlemagne the God.
Ulisikia kile alisema? Show zake zote ziko sold out za US. Unafikiri raya ikitoka Kenya ikienda US per show anapata less than $10,000.
Zi.
Hiyo ni per show. Zote ziko sold out. After hapa anaenda Europe. BN akituambia haezi enda kulipwa 5K, raya ziko unaringa. Hiyo kitu waga ni nikatia sana. Hakuna mtu anaringa. Ni huyu msee amefika level fulani ile saizi 1500 si pesa kwake. Unacheki? The same way saizi mimi nikikuwa nauza Casio, niko Casio, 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 alafu nijipate Sugoi. Nione ile ni nyumba ya Mr. Sugoi. Nikienda na Casio ya 300 na moto toa hiyo ujinga hapa.
Yes.
Hapa tunavaa Richard, tunaitwa Richard Mille. Hatuvai hizo jinga zako.
No, for me, like huwezi nituma Eldoret nichukue 3K.
Unacheki? Yes. Na hiyo ni sisi.
Sasa alikuwa anafaa kuchukulia hapa na
Uniambie ni aje Ian, kesho amka kuna deal fiti sana hapa, takulipa 3K Eldoret, sitaenda.
Yeah. Yes.
Because first of all, I would rather use that time and make more money than that.
Na wewe si mdosi. Yes. Yes.
Unajua?
Yeah.
Yeah, I think pia Bien aliangalia hivyo like okay, so nyi mko na agenda.
Hiyo ni kumkosea heshima.
Ni kumkosea heshima. It's even an insult.
Mi hata nilikuwa nafikiria anaendea cheki ya kitu kama mita.
Raya zilianza kuandika hapo kwa comments ati siku moja atatuandikia paybill.
Yeah.
Alafu niko like buda jo, Bien kukuandikia paybill.
Mm.
Hii raya iko na hits zingine jo.
Mm.
Na hizo hits zitaendelea kutengeza do. Najua music huendelea tu kutengeza do. Niko sure even after hii interview yake ya Breakfast Club alibaki ame earn more fans wa Africa, unacheki?
Yeah.
More fans. Alafu unajua Africa kuna kuwaga tu na ile vibe. Si wote hatujuangi Premier Gauo ni nini.
Mm.
Oh, Gauo.
Mm.
Na waga inatubamba.
Hata tujue.
Haya tubamba.
The same way kina lifestyle itakubamba, haijalishi lugha unajua, extra pressure itakubamba, si lazima ujue kile anasema. So Watu wagana za ovyo. But sasa hii fala pia, hii fala inafaaje kuwa head of MCSK? Unajua kuna ujinga si waganazo. Kuzira
Alikulia mpaka amini ametoka.
Haipendi music na haipendi film na imekuwa MCSK na KFCB.
Eh? Eh.
Na pia inakaa pia ipendi watu wanajituma.
Yeah.
Kama sasa unajua wananyanyasa wanyonge jo.
Eh.
Yeah.
Manze wasanii watakosa do juu yake.
Eh?
Awache ujinga manze. Na mimi naona koti pia mkiona kesi za upuzi kama hizo, mpige fine ya milioni kama 10 bana.
Yeah.
Unaendaje umevutwa kazi unapeleka watu kotini na umevutwa kazi?
Na ilikataa na Prado. Jo, hii kwani Prado ina traka?
Nkata.
Mm?
Kusini ini kuichukua tu na kuiseti kwa flatbed.
Sio nasema ingezima tu. You guys.
Unajua hivyo?
Mm.
Mnaiseti tu kwa flatbed, mnaenda mnabadilisha key na story inaishia hapo.
So me, I'm the new maybe boss wa nini wa MCSK.
Mm.
Haha. You guy anaweza endea na vishasha jo. Eh?
Yeah.
You guy hata anaweza endea na ka musician kamoja.
Mm. Kale kenye kalikuwa kameumiza Alvindo. Hako ndo kalibaniwa. Alibanigi Alvindo ama?
Alvindo ndula nyandua Yesu.
Yesu ni nyandue.
Yesu ni nyandue.
Yesu ni nyandue.
Yesu na mmeenda kunyandua nini? Mmeenda kunyanyua Prado jo.
Yeah.
Ama uende na Embarambamba pia ali nini? Alimkatisia gamba.
Anaona tu raya kwa perimeter fence.
Mm.
But ira ya Yesu ni nyandue inafaa kuwa Yesu jina yake ni Jesus.
Eh.
Na Jesus pia anajulikana kama Jesus.
Yes.
Ira yeye ikienda kuperform hiyo ngoma US, Jesus atainyandua.
Mm.
US jo kuna kwa na Jesus kwa zile za
Eh? Oh.
Jungle.
Mm, eh.
Jungle love. Yeah.
Mm, jungle love.
Yes.
Mchapwaga kiss fulani kale akajuani.
All right.
Kumbe waga feminine na ujuaki.
Yeah.
Eh.
Ushachikigile joke ya nani ilikuwa funny sana.
Mm, mm, mm. Oh.
Joke ya Martin Lawrence alikuwa anasema ati yeye ogopa kwenda jela.
Mm,
Kuza akienda jela atakuwa the nastiest motherfucker ushaiona.
mm,
Tutakuwa akitembea bila kupanguza rasa jo.
mm,
Na kama ameshikilia shonde kwa mkono jo.
mm.
Hata ya tu zile za cause uende tu bila kupanguza rasa, kuna raha itaitumia kama lubricant. So lazima pia ukuwe rada ya uko ready kuchafua tu raya. Pale kuna kwaga.
Kuna raha unaweza pata nasty kukushinda. Kwambia, unajua, ai, you are my style. Unajua shida hii raha ni gani eh?
Yeah. Watu, lakini watu wanaogopa ndesho jo.
Mm,
Ndesho waga ina hata ira inapenda kundule.
mm,
Yeah. Alafu msikia jo vile nilikuwa naambia raya jo.
mm,
Mchiki Sifuna alikuwa anasema tunafaa kubongesha TZ na Kiswahili watu waelewe.
mm,
Sasa ndio vile Trump alitweet shithole.
mm, mm.
Akasema jo TZ ni nchi kundu jo. Like TZ wako tu pale wako like iko nene.
Iko
Kalele.
Yeah.
nene.
But talking of iko nene jo, kuna vile hii raya sio ya kawaida inaitwa Gaitho iliamua kusema that mimi specifically, but niko sure maybe pia nyinyi mwarusha hapo ndani, ati tuna gatekeep podcasting. Najua. Na hiyo kitu ilinishtua sana. Tuna gatekeep podcasting.
How?
Ati somehow tumekam, yes, zisianzishe podcast zao,
Like tuna kazi ya raia zingine zisitokee ama?
Mm,
Okay.
alafu tuna influence kile wase wanapenda. So since sisi tunapenda kuambia wase vitu wanataka kusikia. Unajua vitu watu wanataka kusikia ni kama kuambia that president anafaa kuachilia mapido. Sisi unajua tuko hapo kwa frontline tuko yes, rais endelea kuachilia mapedophile. Unacheki? So hii raia iko inasema hivyo, but I think vile niliwaambia hiyo story mkaanza kusema ni njeve.
Okay.
mm,
You guys, unajua machizi temperatures zikidrop you guy. Kama walikuwa under medication sijui hiyo dawa haifanyangi kazi. So ukiona tu maybe inakuanga ni njeve na thunderstorms.
mm. Sana sana njeve, sana sana njeve.
Yeah.
Njeve ipelekanagi na dawa za kumeza. Lazima uende dozi ya shindano. Na hiyo dozi inakuanga the original.
Headquarters.
Kuota ya ma OGs. Unajua kuna ma OG hawatokagi huko.
Madhari.
Kuna ma OG hawatokagi huko wanakuambia umerudi. Ni baridi na imekurudisha. Imekaa huko. Kuna kuwaga hivyo you guy. Kuna raya Githare ilikuwa inaitwa Shei, inajua wase wengi wanaimezea hapo Kibato. Na Huruma. Huyu waga strictly zake ukamsa ile njeve imeingia. Sasa tunaenda kuingia mwezi wa 6.
Yeah.
You guy watu washaanza kutayarisha makamba. Juu ni raya inaga noma na mtu. Ina raya inakuwaga wera, iko fiti inapiga shughuli yake hata huwezi jua kwa mtaa. Lakini ukiona hajaingia wera, unajua zake ni zile Anakuja kwa hoteli, anatoka kunywa chai akienda. Ile raia kimura, alafu unajua yake ni ile, unajua watu hufia tu tofauti.
Yeah.
Yake ni ile ya violence. Ile ukimutia ukimwambia akulipe chai, you guy, hiyo sufuria ya chai nitaenda chini fast.
Mm.
Ndio naambiwa na wasi wa area, "Hey, hey, ngoja usimuongeleshe. We know what to do."
Yeah.
Unajua ni raisha pale kwa mento na pick up mara kadhaa. Ile kamba amekata kamba, alafu ako na nguvu you guy. Ako na nguvu mbaya. So ni ile ya kufungiwa kidesign ya kinguruwe huko nyuma, mtu wangu. Zile vitu wanga kwa pick up zile za kamba.
Yeah.
Wanga zinawork poa sana na raya kaa hizo.
Yeah.
So time ya baridi kama hii usijudge watu hata online.
You can ataropokwa.
Usijudge watu online.
Okay.
Eh?
'Cause mi nilishindwa jo.
You can,
'Cause mi kitu moja nilimwambia jo, tungekuwa tunaweza kucontrol numbers, tungekuwa kaa Wode Maya jo.
Eh.
But kile numbers Wode Maya uchapa jo. Wode Maya alienda kumeet Traore jo.
Nilimcheki jo.
Wewe uko unaweza chapa namba za Wode Maya, utakuwa hapo ukichapa sijui 10,000 views you get. Na unaweza chapa a million views. Yaani kichwa chako ni mbaya. Unajua a million views.
Unaweza get keep hiyo million mbaya.
You get a million views unaishi Runda jo. Unamkanga tu hivi uko like, ule ni nani? Ule ni Nick Ruto na kojoa kwa fence. These neighbors of mine. Alafu unarudi kejani. You know, that's like kuna chapa like a million views per video. Unajua Wode Maya anakuwaga hiyo level. So tutakuwaje hapa tukistruggle, tukitry kudo videos kama 10 ndio just to make it pile up iweze ku earn us a living.
Ku make sense.
Alafu kwa pale uko like tuna gatekeep. Alafu unajua ira yao waga inachukua yeye ni intellectual kabisa.
Actually yeye ndio na gatekeep because now uki nini unajua yeye ako kwa hiyo nini ya cancel culture.
Yeah.
Pia si ni raha yako pia kushare simu za watu.
Yeah.
So if you now attack someone, next sahii ameongea kwa upole, next sijui kama temperatures ukisikia ni 11% jo. Unajua tu utakuwa unaenda pale kuangalia if you're still up, cause inakaa ni raha yenye itaanza sasa kuchocha watu against the platforming ama vitu kama hizo mbana sijui nini.
Mbana yako you guy Makarios utaiona hapo.
Yeah, so yeah, if kama wewe ndio unataka watu na kugatekeep, the fact that umecreate an environment you cannot take criticism, wewe ndio una gatekeep na your only retaliation ni kubring down watu.
Yes.
You are the gatekeeper.
Yeah.
Yeah.
Alafu kila mtu ni criminal except wewe. Unajua? Inakuwaga like kila mtu, Boni ni sell out, mimi ni sell out, nani Morara ni sell out, Kasmuel ni sell out. Unajua kila except wewe.
Si nilisikia hii raia ilitokea maandamano na nini na t-shirt ya Gaitho for 2027.
Nacheki. Yeah. Na alitokeaga once. Alitokea once. Vile kalianza kunuka vizuri.
I didn't.
Hakuwa itokea. Hata hii time alikuwa na encourage wasee sijui occupy State House, occupy nini.
Eh, eh.
Alafu sisi tukiambia wasee usioccupy hizi vitu, inakuwa ati hatuna discourage wasee.
Mm,
Mimi niko z, I'm reasonable.
mm,
Nakwambia ukienda kuoccupy, probability utadedishwa ni very high.
mm.
Nacheki.
Of course, yes.
Usi.
You no, when you lost so many soldiers, lazima u go back to the drawing board and now you re-strategize.
Yes.
You regroup and fight a bigger battle. Because the main aim ya kuwa kwa battle yoyote ni kuwin.
Yes.
Na niko sure he's one soldier who's gone rogue. Unacheki?
Yeah,
Ni raia iko loose with the trigger.
but mi kitu moja naweza kuambia jo, Kairo jo, ati si Kairo jo, Gaitho, kitu moja na sisi kitu tutakwambia, hakuna mtu amekuja kwa nyumba yako akakunyang'anya phone, si ndio? Hakuna mtu amekuja akakunyang'anya kamera. We washa phone, washa kamera, alafu wacha ujinga. Washa kamera, wacha ujinga.
Ujinga.
Ongea. Watu wakiamini that wewe utabaki umewapeleka State House, watakufuata.
Mm,
Sisi tutakuwa hapa tukiambia wasee jipelekeni polling station na mchukue hizo voters cards. 2027 iko hapa, hii iko hapa inatunusa, si ndio?
mm,
So that's our nini. And a democracy, people are allowed to have different opinions. The fact that according to wewe it's either your way or the highway shows that you do not belong in a democracy. Una belong kwa CCM Tanzania, place where everyone has to think the same.
mm. Chama cha maovu.
Yes, chama cha maovu hicho, kwa Idi Amin mama.
Mm.
Sisi tuna believe in different opinions. We can argue. Mi na ira inaitwa Rapcha, it come to politics tunakuwaga na a lot of different opinions. Kuna saa zingine hata mi na Ian pia tunakuwaga na different opinions, and it is what it is.
Yes.
Najua we can still sit down and have a conversation. The fact that everyone has to reason like you, na kama reason kama wewe ni nini, sawa, tunaendelea ku gatekeep.
Yes.
The shida ni tungekuwa tunajua pale hii gate iko jo.
Tungeikeep mbaya.
Tungeikeep jo.
Hilo
Tungekuwa hapo tunachukua
Ah,
lango kuu.
hongo. Tungekuwa kwa hiyo gate tunachukua tu hongo, niko like, hey, wewe sasa.
sasa unajua. Basi ni kuweka lango ama Kiswahili unajua sasa tuna address mpaka wa TZ. Gatekeep na Kiswahili ni weka lango.
Kulinda lango.
Oh, kulinda lango.
Kulinda lango.
Kulinda lango.
Oh.
Yeah.
Tungelinda tungejua mahali iko hiyo lango.
Yeah, so yeah, kuna hiyo. Tukimalizia, so stori za TZ mnaonaje jo? TZ walituamulia, wanasema hakuna chochote tunaweza wafundisha. Nyinyi mnaonaje jo?
Tunaweza fundisha because hata tuliwafunza by default, Because I don't think nini parliament imepatana leo
Yeah.
Ya TZ ya Kenya zizi haijapatana.
ya Kenya. There's no way we can discuss TZ for a whole day.
Kwa sababu to discuss. Yeah. But Kenya kuna kabuda, kuna buda alikuwa anasema parliament ya Kenya ili meet, walikuwa na discuss tu Rigathi Gachagua the whole day.
So unajua hata kama hizi raya zingine
Zile utterances zake wanasema kuna vile na insight wase.
Yes.
Hao ndio wanapatia Gachagua points hana.
Mingi sana.
Unajua every time wanabonga juu yake wanampush juu.
Wamemfanya akakuwa superstar.
What I learned from them, because walisema tusome, ni they really fear change. And wao watu wamepelekwa pale because they know what dictatorship does to a nation. Na the fact that Kenya tushaanza kuonyesha hizi signs za hata si tushaanza. Sisi ni raya tu, we just make dumb decisions after 5 years.
Yes.
But during these 5 years kuna upuzi watu entertain. You are always on the streets. Hata chuo. Chuo unajua hata mkichenjiwa tu diet moja hivi. Oh. Hata mpitii kwa prince.
Yeah.
Tulianza tukiwa shule.
Tulianza hii kitu from way back, from way back. Mi primo tulikuwa na maandamano.
Mm. Oh.
Nilikuwa class 6.
Oh, si ni high school.
Hata mapero wako wanajua.
Mafuta taa, mafuta taa.
Walitucheki tu kwa streets, tumeenda kwa ofisi ya,
Yeah.
Mm.
and we knew where to direct our grievances if our voices were not heard. So this is something that is instilled, ingrained in us.
Ingrained.
So now hizi raya zingine hazitai kuadmit, because first of all, these were not the voices of Tanzanians, by the way.
Yes.
Ilikuwa ni voices za scared politicians. Scared politicians of, you know, a better, a more understanding Tanzanian, a more clever Tanzanian.
Yes.
Hataki uerevuke because Tanzania wakiamka hizi raya zote haziwezi kuwa na kiti hicho bunge.
Mm.
Yeah.
So
Hey, alafu nini? 'Cause tukimalizia hii story, raya ni za ovyo.
hivyo ndivyo walinisomesha.
Kuna hii raya inaitwa Billy Mwangi, ilikuwa ina share majina za watu, alafu baadaye nilikam kunotice raya iko inatuenjoy jo. Ilikuwa inaandika jina katikati ni jina ya kipumbavu. Mimi nilikuwa nafikiria ni real. So Billy Mwangi aliandika Felistas Shipoto Njao. Haja Shipoto ni nini? Alafu so place ilifanya nikajitarada ni kulikuwa na hii ati Joseph Unyesi Msukuma.
Sipete.
Unajua? So apart from hapo ilikuwa imeandika fala fulani ati Emmanuel Kanyunyui Kingu, alafu Jessica Mboro Msabata vangu.
Mm. Mm.
So hapo niliend up nikijua hii raya inatuenjoy
Mm.
Hiyo nini msafata wangu nilikuwa nimefall for that, but nikacheki mboro nikaona kuna kakitu kanaendelea hapa.
jo. Yeah.
Oh.
Mimi nilidua whole nini jo nikijoke jo history ya Shipoto.
Oh.
Yeah.
Oh, na TZ wana majina kama hizo kweli Shipete hiyo.
Shipoto si ni nini?
Zi
Si ni Western?
Mm, eh.
Shipoto ni jina ya Western.
Mm.
So unacheki.
Ni si ni nyese ya Western?
Yeah.
Ni sia huko hizo Shipete.
So hii raya iko na seti tu jina katikati.
Mm. Mm.
Katika hiyo Joseph Unyesi Msukuma.
Eh. Mm.
Yeah, alafu sasa kulikuwa na hiyo Emmanuel Kanyunyui.
Mm.
Si Kanyunyui ni onyesha ni deki yao.
Eh.
Kanyunyu.
Yeah, alafu kulikuwa na Jessica Mboro Msambata wangu.
Eh. Mm.
So hii raya ilikuwa nini? But raya za Kenya ziliamua
Kuhave fun nayo.
kuhafa nao, zikabaki zimenini.
Mm.
So ilikuwa ni shida jo. Kwa sababu ni namba zao. So ni namba zao pale jo, mse wa TZ jo amechill pale jo. Anashtukia jo ametumiwa matusi zingine za kumamako jo, ira inashinda.
Mm.
Sasa hawa Kenya ni nini?
Mm. Kwanza kuna madha fulani manzee niliona kibonga. Majenzi jo mpaka manalenga jo aliziangusha kwa nini yake. Unajua TZ ni watu wa heshima. Wantumia ndizi.